Kusalimu mahali ulipo kupitia jina la Yesu. Mungu akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yako, mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia. Majira haya kuna jambo natamani nikutie wivu. Nikutie wivu. Napozungumza nikutie wivu, tega sikio lako ili niweze kukusaidia. Tunasoma kitabu kizuri cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Neno nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Namba 2 nasema, tukimtazama Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Wao. Na kuidharau aibu. Ukiangalia kitabu hiki kinazungumza kwa habari ya subira au kusubiri katika hali ya majaribu. Manake wengi wamekuwa wanapitia majaribu tofauti tofauti. Na kumbuka, unapopitia majaribu tofauti tofauti, kinachojaribiwa zaidi ni kile ambacho ulicho nacho, ni imani yako au kile ambacho umekibeba. Sasa neno linasema ya kwamba tutupilie mbali kila mzigo, tutupe kando kila mzigo na dhambi ile ambayo imekuwa inatuzinga kwa upesi. Inatuzinga kwa upesi wakati gani? Wakati wa majaribu. Kuna dhambi ambazo zimekuwa zinatuzinga kwa upesi au zinakaribia katika malango kwa sababu tupo katika wakati mgumu, wakati wa majaribu. Sasa anasema na tutupilie mbali, tutupe kando kila mzigo na kila dhambi inayotuzinga kwa upesi. Lakini kuna jambo hapa ambalo linanifurahisha. Anasema namba 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Angalia, Yesu amekutana na mambo mangapi? Yesu amekutana na vitu vingapi? Amekutana na mambo mengi na vitu vingi ambavyo vya kumkatisha tamaa kwa sababu ya kazi aliyokuja kuifanya ulimwenguni. Kazi aliyokuja kufanya ulimwenguni, jambo la kwanza ni kuokoa wanadamu na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Akakutana na upinzani mkubwa, akakutana na upinzani toka ujauzito wake. Yusufu tunaona anaanza kumkataa, lakini malaika anatokea pale kwa ajili ya kumwelekeza kwamba ujauzito huu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini tunaona wakati kwa ukuaji wake, wale ambao walikuwa lika moja wanamkataa. Alipoongezeka kimo, wale ambao walikuwa wanaenda kuwahubiria na wao wanamkataa. Manake nini? Kilikuwa kinatafutwa kile alichokibeba. Okay, nikasema kitabu hiki kinaelezea kwa habari ya kusubiri katika hali ya majaribu. Sasa angalia, Yesu anasema hapa ya kwamba yeye ambaye aliitazamia furaha iliyowekwa mbele yake akaidharau aibu. Ona jambo hilo, akaidharau aibu. Kwa nini? Kwa sababu anaitazamia furaha ambayo iko mbele yake. Furaha iliyo mbele yake ni ipi? Ni ya kuokoa wanadamu na kuwaelekeza njia iwapasayo kuyatenda. Hiyo ndiyo furaha yake. Anasema kwa furaha iliyowekwa mbele yake akaidharau aibu. Aibu iko wapi? Aibu ni ile hali ambapo ameangikwa msalabani akiwa uchi wa mnyama, hana nguo yoyote. Acha kufuatilia hizo video za leo, unaona eti amefungwa hapa nguo kiunoni. Hapana, hana nguo yoyote. Anasema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake akaidharau aibu. Okay, sikiliza mwana wa Mungu. Mambo ya aibu yamekupata kwa sababu upo kwenye jaribu. Upo kwenye jaribu. Lakini nataka nikwambie hilo jaribu linakuja kwako kwa ajili ya kukuimarisha wewe, na linakuja kwako kwa ajili ya kukuinua kiwango chako cha imani, na linakuja kwako kwa ajili pia ya wewe upige hatua. Ukijua jambo hili, anasema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake Yesu Kristo akaidharau aibu. Na kuombea kuanzia leo, dharau aibu.
Hata kama ukiwa katika hali ya chini sana ya umasikini, unachekwa, unafedheshwa kwa namna yoyote ile, uwe mtu wa kusubiri, na unaposubiri tupilia kando kila mzigo, tupia mbali kila dhambi inayokuzonga kwa haraka wakati wa majaribu yako, na Mungu atakusaidia na neema ya Kristo itakuwa juu yako. Lakini ishu yangu ni nini? Yesu alidharau aibu. Kama yeye ambaye ni picha yetu, mwenye kuanzisha imani yetu na kuikamilisha imani yetu, yeye alidharau aibu. Hata wewe lazima ukubali kudharau aibu. Aibu inayokuja mbele yako, dharau. Ukidharau utafika mbali sana, kwa sababu iko furaha mbele yako, na upewe macho ya kuiona hiyo furaha ambayo iko mbele yako. Rafiki yako Mchungaji Tito Japhet Mwalongo, nawapenda sana, niwakaribishe katika mlima wa amani, kanisa la Shalom mahali hapa Dar es Salaam. Logo yetu kubwa ni hapa katika uwanja wa Azam Complex. Tuko opposite hapa, kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Lakini tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 tuna jambo letu. Tunatimiza miaka 3 ya huduma. Miaka hii mitatu ni neema ya Yesu Kristo aliyohubiri Injili ulimwenguni, akaidharau aibu. Mimi na wewe ni nani tudharau aibu? Nikukaribishe kwa namba zetu ni 0622 8484 57, 0622 8484 57. Lakini ni namba ya Voda ni 07440878 55, 07440878 55. God bless you wherever you are. Amen, amen, amen.